Sam, ukweli ni kwamba nimeyachoka haya maisha, nahitaji kuondoka.
Tafadhali Chausiku, naomba ubaki na mimi, mwenzio napitia kipindi kigumu sana.
Yaani unataka nibaki na wakati hauna pesa, hivi unategemea tutaishije?
Pesa nitazipata tu kwa sababu bado natafuta kazi na kuahidi nikipata kazi tutaishi vizuri, lakini pia kumbuka mama yupo hospitalini amelazwa na maradhi yake ndiyo yamenifanya nimalize pesa zote nilizokuwa nazo. Ila kama mama asingeugua tungekuwa tunaishi vizuri.
Sam, najua mama yako ni mgonjwa, ndiyo maana sihitaji kuendelea kuwa mzigo kwako. Kwa hiyo ni bora upambane kumuuguza mama yako na kutafuta pesa. Siku utakapozipata hata ukioa mtu mwingine, mimi sina shida. Kwa hiyo kwa sasa naomba uniache tu niondoke.
Halo dokta.
Halo, habari yako Sam?
Salama dokta, mama anaendeleaje?
Usijali, mama yako yuko sawa. Vipi, unaweza kufika hospitali sasa hivi?
Kwani kuna tatizo gani dokta?
Wewe jitahidi ufike sasa hivi, nahitaji kuzungumza na wewe.
Dokta Alex, tafadhali kama kuna chochote naomba niambie hapa hapa.
Okay, kwa kuwa umesisitiza, wacha nikuambie, mama yako amefariki.
Siwezi kuendelea kuishi. Yaani bora nife nikapumzike, niepuke hizi adhabu za dunia.
Bwana Sam, kwa nini unataka kunywa sumu? Huoni kuwa unataka kuidhulumu nafsi yako?
Malaika, ungeniacha tu ninywe hiyo sumu kwa sababu sioni thamani yangu tena katika hii dunia.
Tafadhali usiseme hivyo. Ni kweli unapitia kipindi kigumu, lakini huwezi kujua kwa sababu gani Mungu anakupitisha kwenye hizi changamoto.
Malaika, sidhani kama unaelewa maumivu ninayopitia.
Ni kweli mke wako amekuacha kwa sababu hauna kazi, na pia mama yako uliyekuwa ukimuuguza kwa kipindi kirefu amefariki. Lakini hayo yote yasiyo sababu ya kuutoa uhai wako. Hayo maumivu unayopitia sasa hivi ni kwa ajili ya kukutengeneza kuwa imara zaidi.
Lakini ni kwa nini haya yote yanikute mimi?
Sam, tafadhali usimkufuru Mungu. Wewe mshukuru kwa haya yote, alafu umuombe akupe uwezo wa kukabiliana na hizi changamoto. Na mimi pia nakuahidi nitakuwa pamoja na wewe katika kila jambo unalofanya.
Nashukuru sana Malaika kwa kunitia moyo.
Usijali.
Bwana Sam, habari?
Salama.
Imekuwaje tena ndugu yangu? Mbona umevaa nguo za wafanya usafi?
Sina kazi kwa sasa, hivyo inanilazimu nifanye kazi yoyote ili nipate pesa ya kujikimu.
Ilikuwaje ukaacha kazi kwenye ile kampuni ulikuwa unafanya kazi? Maana niliambiwa kuwa ulikuwa meneja mzuri sana.
Fitna tu ndugu yangu, walinisingizia nimeiba pesa za kampuni, hivyo nikafukuzwa.
Jamani, pole sana Sam.
Asante sana.
Sasa chukua hii business card yangu. Kesho asubuhi njoo ofisini kwangu, mimi nitakupa kazi.
Kweli utanipa kazi?
Ndiyo Sam.
Ina maana hauhofii kesi ya wizi wa fedha iliyonifanya nikafukuzwa kazi kwenye kampuni niliyokuwa nafanya kazi mwanzo?
Sam, mimi ninakufahamu wewe kwa muda mrefu sana, hivyo najua kabisa kuwa wewe ni mwaminifu na hakufanya hilo kosa.
Nashukuru sana kwa kuniamini Mona. Mimi sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa.
Asante sana.
Oh, Sam, umerudi?
Ndiyo, nimerudi na leo nina furaha sana.
Ehe, hebu niambie, maana najua hiyo furaha uliokuwa nayo lazima utakuwa una habari njema.
Yaani huwezi amini, leo nimekutana na dada moja ambaye tulifahamiana kwenye masuala ya kazi na akashangaa sana kuniona nimevaa nguo za wafanya usafi. Kwa kweli alihuzunika sana kwa sababu ananifahamu vizuri na anafahamu utendaji wangu wa kazi, hivyo akaamua kunisaidia kwa kunipa kazi na ameniambia kesho niende ofisini kwake kuripoti.
Wow, hongera sana Sam. Oh, samahani sana Bwana Sam.
Kuwa na amani Malaika.
Sawa.
Ila nashukuru sana Malaika kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa, Ila wewe ulinitia moyo mpaka sasa ninarudi kusimama tena.
Usijali Bwana Sam.
Okay, alafu pia kwa jinsi ulivyonisaidia na ukawa unanijali kila siku bila kuchoka, nimetokea kuvutiwa na wewe sana, na kama utojali nipo tayari kukuoa.
Asante sana kwa nafasi hii, lakini mimi nina boyfriend wangu na tunatarajia kufunga ndoa hivi karibuni.
Wow, hongera sana Malaika. Kwa kweli itabidi nikuandalie zawadi kubwa sana siku ya ndoa yako, maana wema ulionitendea kwenye maisha yangu ni mkubwa sana, na pia itabidi umlete shemeji yangu nyumbani ili tufahamiane.
Mbona shemeji yako tayari kashafika nyumbani, kwani hujamuona?
Mimi sijamuona, kwani yuko wapi?
Si huyo aliyesimama mbele yangu?
Unamaanisha mimi?
Ndiyo.
Wow, asante sana Malaika kwa kunikubalia ombi langu.